Mfano nikakwambia angalia namba hii chap, kisha nitajie, utaweza? Probably not. Labda uwe mbobezi kweli kweli wa mahesabu. Ila hebu jaribu kuigawanya katika makundi. Je, imekuwa rahisi kuikumbuka? I hope kwamba imekuwa rahisi. Linganisha hizi njia mbili. Hii ndio technique ya kugawanya mambo na malengo makubwa kwenye vipande vidogo. Kwa lugha ya kitaalam inaitwa chunking. Mojawapo ya mifano mizuri ya njia hii ni maonyesho aliyoyafanya mwanamazingaombwe maarufu Bwana David Blaine. Kama bado haujaungana nasi, click hapo kwenye subscribe kisha gusa alama ya kengele ili usipitwe na taarifa juu ya kila video mpya yenye kuelimisha na kuhamasisha ambayo itawekwa katika channel yako pendwa ya Maisha Max. Lakini la muhimu zaidi, comment maoni na mawazo yako na sambaza video hii kwa wengine ili pamoja tujenge familia kubwa zaidi. David Blaine anajulikana kwa kufanya mambo ya hatari sana. Kuna mara moja alitumia zaidi ya masaa 63 akiwa amezingirwa na bloku ya barafu. Hivyo utaweza kufikiria ni kiasi gani cha motisha kilichohitajika mpaka akaweza kuachieve hiki kitu. Lakini alifanikiwa kufanya hivyo kwa kutumia njia hii ya chunking. Alifanya nini hasa David Blaine? Yeye shabaha yake ilikuwa akae kwenye barafu walau masaa 60. Lakini aliyavunja masaa hayo na kila wakati alikuwa akijiambia anapaswa kuvuka tu saa inayofuata, na mwisho aliweza kukaa kwa masaa 63. Hivyo utaona namna gani kugawanya vipande, kuugawanya ule muda ambao aliuwekea shabaha kwenye vipande vidogo vidogo kulivyomsaidia kuweza kutimiza lengo lake. Profesa na Engineer Barbara Oakley anaelezea chunking kwenye muktadha wa kujifunza kwamba kila kitu tunachokifahamu kimetunzwa kwenye akili zetu kwa namna ya chunks ama vipande. Na hii ni mojawapo ya njia yenye nguvu sana kwenye kujifunza kwa kuwa inapunguza mzigo kwenye sehemu ya ubongo inayodili na kumbukumbu za muda mfupi, our working memory, na sehemu hii ndiyo tunaishi nayo kwenye shughuli za kila siku. Sasa swali la msingi ambalo video hii itakupatia majibu ni namna gani utaongeza ufanisi kwa kugawanya kazi au malengo yako yawe kwenye vipande vidogo vidogo. Je, unahisi kuzidiwa na lengo kubwa? Je, unajiuliza jinsi ya kukabiliana nalo kwa ufanisi bila kupoteza motisha? Kuna podcast moja huwa naifuatilia inaitwa Huberman Lab ambayo inaendeshwa na Dr. Andrew Huberman. Huyu ni neuroscientist, na kwenye moja ya episodes zake aliipendekeza njia ya kugawanya malengo makubwa kwenye vipande vidogo vidogo ili kusaidia kudumisha motisha na kufikia malengo yako. Njia hii yenye ufanisi inaendana na jinsi ubongo wako unavyofanya kazi. Sikiliza video hii ili upate mukhtasari wa ushauri wa Dr. Huberman juu ya kugawanya malengo pamoja na vidokezo vya matumizi ya njia hii. Dr. Andrew Huberman alisisitiza nguvu ya njia hii ya kugawanya linapokuja suala la kuweka malengo pamoja na kuyafikia hayo malengo. Kugawanya malengo kunahusisha kuvunja kazi kubwa zenye kutisha kuwa vipande vidogo vidogo vinavyoweza kufikiwa ndani ya muda mfupi, lakini kwa ujumla wake vitakuwezesha kutimiza lile lengo lako kubwa. Njia hii ina nguvu sana. Kama nilivyosema, kwanza kwenye kuseti malengo, nikimaanisha kujiwekea malengo, na pili kwenye kutimiza malengo. Tutaangalia inafanyaje kazi kwenye kuseti malengo. Kitu cha kwanza, husaidia kuvunja picha kubwa. Malengo makubwa yanaweza kututisha kwa kuonekana yametuzidi kimo, lakini ukiyachambua kuwa hatua ndogo ndogo, unapata ramani na kuiepuka hali ya kuhisi kuchanganyikiwa na kuelemewa, pamoja na ile hofu ya hili dude kubwa ambalo liko mbele yetu. Kwa hivyo tukivunja kwenye vipande vidogo vidogo inatusaidia kuseti malengo yetu vizuri.
Lakini pia njia hii husaidia kuongeza motisha. Kumaliza kazi ndogo zilizopo ndani ya uwezo wetu hutupatia hali ya ushindi thabiti pamoja na hisia ya maendeleo, hisia ya kupiga hatua. Hii inakufanya uwe na motisha na nguvu, lakini pia itazuia kutoweka kwa msisimko na motisha ya awali kabla ya kufikia lengo. Unapokuwa na lengo kubwa sana, ni rahisi kuwa na motisha mwanzoni kwamba utatimiza hilo lengo, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, akili zetu zinachoka. Lakini endapo ulivunja hili lengo kwenda katika vipande vidogo vidogo, kila kipande ambacho utakuwa unakitimiza basi kinakuongezea motisha zaidi ya kutimiza lile lengo kubwa. Lakini pia njia hii husaidia kuboresha uwezo wako wa upangaji na utaratibu. Tunaposema kugawanya, kunahusisha kuunda mpango wa hatua kwa hatua, kutengeneza ramani, hivyo hukulazimisha kutambua vizuizi vinavyoweza kutokea kabla na kujua utarekebisha vipi kabla ya kufanya. Hivyo njia hii au ramani uliyoiandaa inaongeza nafasi yako ya kufika mwisho wa lengo lako na kufanikiwa. Lakini pia tutaangalia namna gani njia hii inasaidia kwenye kufikia malengo. Kwenye kufikia malengo, kitu cha kwanza tutakachoangazia ni husaidia kuboresha umakini. Kila hatua ndogo inakuwa ni shabaha ambayo umejiwekea. Shabaha hii hukuondolea mizaha na kuifanya akili yako iwepo in the moment. Umakini huu mkali husaidia kuepuka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja na mwisho kukamilisha kila kazi kwa ufanisi. Kuna video niliandaa ambayo ina kichwa tengeneza umakini kama wa mwewe, Strong Focus. Hii ni video nzuri sana, nimeelezea jambo hili kwa upana, unaweza kuipata kwenye video za nyuma katika channel hii. Lakini kitu cha pili, ugawanyaji wa malengo katika vipande vidogo vidogo husaidia kupunguza kusitasita na kughairi. Kazi ndogo zisizotisha hupunguza uwezekano wa kughairi na kusitasita. Una uwezekano mkubwa wa kuchukua hatua moja kwa moja, kuongeza kasi na kutochelewa tena. Lakini pia njia hii husaidia kukupa maoni haraka, kukupa feedback haraka. Kila hatua uliyoikamilisha hukupa maoni muhimu juu ya mwenendo na maendeleo yako. Na ukiyachambua maendeleo yako kwenye hizi hatua ndogo, unaweza kutambua maeneo gani uyaboreshe na maeneo gani uyarekebishe katika huu mkakati wako kwa manufaa makubwa zaidi ya kutimiza malengo yako. Hivyo kugawanya malengo kwenye vipande vidogo vidogo ni chombo cha mabadiliko. Angalia malengo yako mwenyewe na mtindo wako wa kujifunza. Jaribu vipande tofauti na kwa nyakati tofauti ili kupata kinachofanya kazi vizuri kwako. Lakini pia kwa kuhitimisha, njia hii inasaidia kwenye kutupatia motisha, lakini huenda sio suluhisho litakalomfaa kila mtu. Kuna baadhi ya malengo yanaweza kufikiwa kwa njia tofauti ambayo ni mbadala wa kugawanya katika vipande vidogo vidogo. Kumbuka sote tunajifunza na kufanya kazi tofauti. Ufunguo wa kudumisha motisha unapatikana katika uwezo wa kubadilika, sio kushikamana na njia moja. Jitahidi kujaribu njia tofauti ili kugundua ni nini kinachoibua hisia na moto wako wa kipekee wa kutimiza malengo yako. Karibu sana kwenye channel hii ya Maisha Max. Like video hii, comment experience yako, subscribe, lakini pia ikikupendeza share kwa watu wako wa karibu au share kwa kundi la watu ambao unahisi video hii itakuwa msaada kwao. Na nashukuru sana kwa wewe kuwa nguzo na mhimili wa kukuza zaidi channel hii iwafikie watu wengi. Kwa heri.